Yo, sheria lazima ifate mkondo wake kuhakikisha kile ambacho kinaendelea town unakipata vizuri. Sasa sheria ni moja tu na mkondo wake ni mmoja kuhakikisha umesha subscribe our YouTube channel bana, tunaitwa Mnazi TV, mimi naitwa Moni himself, and guess what? Sheria lazima ifuate mkondo wake ni moja kati ya baa ambayo pia inapatikana kwenye ngoma ya ndugu yetu hapa, mwanetu anaitwa Black Queen. So leo niko naye bana, nimekutana naye mahali hivi nikasema hapana, kwa sababu nyie mnapenda vitu vizuri, mimi ni nani nisiwasogezee. Anaitwa Black Queen, inabidi nipige naye story mawili matatu. Of course ana brand new joint inaitwa AEIOU. Imagine sasa tunarudishwa sasa mambo na shule za msingi hizo. Black Queen, mambo vipi?
Supercalifragilisticexpialidocious.
Hiyo ni wonderful sasa.
Yeah.
Hicho kizungu hicho ndugu yetu vipi?
If you know, you know.
Oh, yeah. Mitikasi inaendaje sasa?
Yeah, Mungu mnene anasaidia.
Oh, yeah.
Everything is good right now.
Oh, yeah.
Yeah.
Kwa muda gani umekuwepo town sasa hivi? Kwa sababu kuna post mbili tatu tumeona bana uko da kwa muda mrefu.
Yeah. Na siku mbili mpaka sasa hivi.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa, mimi natamani kufahamu first of all kabla hatujaendelea hata Black Queen posti zake nyingi, hata muonekano wake mara nyingi anapenda kuvaa, kupendeza sana. Hii ni kwa sababu ya usanii, inabidi uonekane umedrip sana au binafsi tu huwa unapenda kuvaa?
Nadhani mimi ni miongoni mwa wasanii ambao tuna drip sana.
Oh, yeah.
Yeah, kwa sababu pia nafanya kazi na watu wa nguo sasa hivi tofauti tofauti, brands nyingi tofauti tofauti, tunafanya nao kazi. Kwa hiyo kupendeza mimi kwangu ni part of life. Alafu pia ni kitu ambacho mimi nakipenda sana. Mimi Mnyamwezi sana.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa, hebu turudi kwenye brand new joint yako ambayo almost nadhani kama ina wiki moja wiki mbili hivi tangu imetoka.
Yeah.
Ayo. Idea ilitoka hapa ise. Unajua idea mimi mwenyewe for the first time naisikiliza.
Hey.
Of course nasema hii vipi aise? Yaani ukiangalia tu unajua uko ndani bana utakuta watu wapo darasani na nini, lakini hapana, si kitu hicho.
Yeah.
Idea ilikuwaje?
Ubunifu cha kwanza kwa sababu ile ni Bongo Funk, ni muziki wangu mpya ambao nimeuanzisha. Sio kama naacha kurap, hapana, ile ni sound ambayo pia nimeintroduce nitakuwa naifanya pia. Kwa hiyo nilifikiria kitu gani cha kufanya, kwa nikaona IOU ni somo ambalo ukienda shule zozote duniani lazima ufundishwe hiyo ya kwanza. Kwa hiyo nikaona kama mwanzo wa muziki wangu nawafundisha, lakini nimefundisha kwenye engo ya kisanaa. Kwa hiyo kumaanisha kwamba ni chapter mpya ya Black Queen, the game's black. So tunakuja na sound kali ambayo tunaifanya ya kibiashara, ndio maana ukiangalia video kali, chupa kali, mziki mzuri, ndio kitu sasa hivi tunafanya.
Oh, yeah. Mziki mzuri, video kali, kichupa kikali. Hivyo vyote Black Queen anavifanya mwenyewe au nyuma kuna management?
Nadhani sio management team. Team ya watu ambao ni creative, wanajua wanachokifanya, biashara zinafanywa vipi, tunafanya kazi.
Okay.
Yeah.
So hiyo team nzima ndo inasababisha mpaka Black Queen ukiingia pale kwenye YouTube channel yake ngoma zinatoka kwa kuchelewa chelewa. Of course ngoma yako nadhani naweza nikasema Single Mother.
Yeah.
Ndo moja kati ya joint ambayo naweza kusema ni official, ndo mara ya mwisho kuitoa.
Yeah.
Ni timu ambayo iko hapo nyuma Black Queen ndo inasababisha labda ngoma zina dry.
Okay. Hii timu yangu hatuna muda mrefu. Nyimbo yetu ya kwanza IOU. Unaweza ukaangalia Black Queen kuanzia IOU mpaka kupanda, unaweza kuona tofauti mkubwa. Ambao mimi mwenyewe nilikaa chini nikasurvey, tukaona tubadilishe vitu fulani, tufanye biashara. So sababu sisi hivi tuko kibiashara zaidi. Yaani sasa hivi mimi utaniona kwenye kazi za Hennessy, utaniona kwenye matukio tofauti tofauti kwa sababu tumeshabadilisha, tuko kibiashara sana.
Okay.
Kwa hiyo nyuma nilikuwa nafanya as mimi mwenyewe. Kwa hiyo lazima ni delay. Kwa hiyo mara nyingi watu wananisikia kwenye cypher, collaborations nini, lakini kwa sasa hivi ngoma zitakuwa nyingi. Nadhani next week tarehe 6 natoka nyimbo nyingine.
Oh, yeah.
Yeah.
Ni gani tuibie?
Hiyo itakuwa exclusive, maana sio mbali, kwa watu wasubirie tu ya.
Okay. Sawa, hiyo umesema bana sasa hivi utaanza kutoka kwenye cypher kubwa kama Hennessy. One of the cypher ambao pia Mbuzi amewahi kutokea, namzungumzia.
No, I mean like kwenye kazi zao, wanashiriki kwa sababu ya biashara ambayo unaifanya, watu wanakuwa wanavutiwa tofauti tofauti, kwa tuna engage na tunafanya kazi.
Oh, yeah.
Sio tu kimuziki, hata kwenye engo nyingine, lakini wale tunafanya kazi, brand ya Black Queen ikifanya kazi na brand tofauti tofauti, tunafanya kitu kizuri, yeah.
Okay. Bana, kuna post yako bana na siku kama tatu hivi nadhani, siku tatu siku nne fulani hivi ambayo ilikuwa ni mahali ambapo nadhani Mbuzi ndo aliweka lile tukio. Mkakutana rappers kibao sana, nilimuona pale Salmin Swax, nimeona Country Wizzy, nimeona Mbuzi mwenyewe na rappers wengine ikiwemo na wewe pia. Baada ya ile video kuiposti kwenye ukurasa wako, of course, Mbuzi alikuja akatia zake comment pale, Salmin Swax, Country Boy na mashabiki wengine. Lakini kwenye zile comments zote ulizijibu kule juu, ulizijibu, ila huku chini pia ulikuja ukawa unazilike.
Yeah.
Natamani kufahamu baadhi ya watu wao wanaamini au mashabiki wanasema bana hao mastaa huwa hawajibu comment bana, au hawawezi wakafanya reaction yoyote kwenye comment. Wewe unajitahidi sana kujibu na kuonesha ile reaction kwenye zile comments zao. Ni kwa nini?
Kwa sababu mimi hao ambao wana comment, huyo mtu ambaye hana followers hata mmoja ndo anayemlike Black Queen, ndo anayesababisha Black Queen aonekana anafuatiliwa. Ndo ambaye ana 500 yake ataunga bando anifuatilie mimi. Mpaka ameingia kwenye page yangu means amesearch, ametafuta, ameona, ameengage. Lazima ni show respect. So zinakuwa nyingi ambao nina uwezo wa kuiona zile za mwanzo ambapo niko na simu nitazijibu on time. Ambao nitachelewa kidogo zinakuwa chini kwa sababu wengi wanajua sisi tunajibishana wenyewe kwa wenyewe kama eti Lunya ka comment mimi nimewahi pale ngai. Kwa sababu Lunya account yake kubwa. Akicomment inakuja pale juu, yani Insta wanakupinia pale. Yani hata iweje unaikuta tu pale juu. Kwa hiyo lakini mimi naheshimu kila mtu. Maana that's why najitahidi nikiona siwezi kujibu basi nazilike, nazikuta najilike, nazilike, nazilike ili mtu aone kwamba okay, kumbe ameona. Anaona maoni yetu, inakuwa rahisi mtu kufikisha ujumbe wako kwako. Mfano mtu akaona kwamba Black Queen akifanya kitu fulani itakuwa noma. Nafanya hivyo kwa sababu ukiangalia watu wengi sana wanatamani Black Queen ifanye kitu na Lunya, wakaona pale wengi wanakuwa interest kwamba oh, kumbe vitu ambavyo tunaviishi anavifanyia kazi. Inakuwa kitu kizuri kwa watu wangu kwa sababu wao ndio wanaomfanya Black Queen awe hapa, wanampa mashavu. Kwa hiyo nawaheshimu sana na nawapenda sana kuliko chochote.
Okay. Mashabiki wengi wanatamani, umesema pia binafsi na kunukuu, wanatamani ufanye kazi na Mbuzi. Mipango mikakati iko ikoje?
Ile ni familia yangu. Yaani wote unawaona wewe, wote ni familia yangu. Kwa hiyo mimi ni swala tu la mimi na muda wangu na ratiba zangu, I mean kuamua kwamba kesho nifanye na nani ni mimi tu.
Okay.
Ila ile ni familia ambayo muda wote na saa yote tunaua.
Okay. Mwezi wa sita unaenda kukamilika, lakini pale mwanzoni kabisa mwezi wa sita of course kuna video clip ulipandisha kupitia ukurasa wako wa Instagram. Na of course ni video fulani una hivyo unapiga mistari bars mbili tatu. Nikinukuu kwenye bar moja kule ndani kwenye ile ngoma, of course ulisema bana, ugali na nyanya ndio umekukuza wewe. Lakini nakurudisha nyuma pia umewahi kuleta taharuki, kila mmoja kuleta reaction kwenye mitandao bana, Black Queen amesema bana wana hip hop bana wanakula ugali na nyanya isee. Ikoje? Iwe ni umeshaiona kabisa ndio maana ukaamua kuiaddress hata kwenye mitandao au kwenye media?
Wasanii wa hip hop tuna ujuaji. Hatutaki kuambia ukweli. Mimi sijasema wote. Ila ni basi tu nilivyoiongea tu akahisi kwamba nimeweka wote. Mimi nilichokisema ndio maana wamereact. Wasanii wa hip hop walio wengi wana maisha magumu. Lengo langu ni nini? Mimi nilikuwa nimeongea kwenye engo ya biashara. Hata mimi nakulaga ugali na maji, mnajuaje? Lakini mbona mnasema inapendeza? Kwa sababu mimi ninavyopoa, kisha mtoto akija hapa kike mwingine ni rahisi kupata imani ya watu wa wadau. Umeona, kumbe hawa wakisapotiwa wanaenda. Sasa mimi eti kila siku tu anachana, anaonekana masifa makubwa na kina Sugu kina nani. Alafu mwisho wa siku nakupostia niko zangu tu na miguu, yani kuna namna inakuwa it makes sense. Kwa mimi sijaongea kwa lengo baya, kula tu ule hivyo hivyo. Issue inakuja, tunatengeneza image gani kwa vijana wanaokuja nyuma? Kuna kijana yeye anaamini kwenye muziki, anaamini muziki utabadilisha maisha yake. Tunamuonyesha taswira ipi kwenye industry ambayo inakuwepo pale hivi. That's why ukiangalia wengi kasome comment vizuri. Wengi wanakuambia ukweli mchungu, ukweli usio wa kusemwa, lakini ukiangalia mimi sijakosea popote kusema hivyo. Mimi niko sahihi kusema hivyo. Yeah.
Okay. Sawa, haina neno bana. Mimi natamani unielekeze. By the way, umekuja A-Town na ndo sehemu ambao mara nyingi nadhani umekulia, si ndio?
Yeah.
Okay, ukiwa A-Town kwa sasa hivi ni watu gani ambao unawasikiliza sana? Yaani wasanii wapi ambao unawasikiliza unasema yes, hawa ni wanoma sasa hivi A-Town?
Nadhani wa kwanza Mopali, huyo pia hata nikiwa siku Arusha namsikiza sana. Nikiwa hata Dar, nyimbo zake nasikiliza sana.